Habari, karibu katika mwendelezo wa kuendelea kuelezea namna ya matumizi ya mfumo wa GRENEBOOKS katika biashara yako. Leo tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani tutaweza kufanya mauzo kwa mteja ambaye amefanya malipo kwa njia tofauti tofauti, kwa maana ya njia zaidi ya moja ya malipo. Ili kuweza kufanya mauzo ya namna hiyo, tutakuja katika kituo chetu cha kufanyia mauzo ambapo ni kwenye batani hiyo ya post. Kisha itatokea peji hii ya kufanyia mauzo. Hatua ya kwanza kama kawaida, tutaweza kumchagua mteja kama tutakuwa tukimfahamu. Kama hatumfahamu, basi tutaacha wazi na kuendelea kufanya mauzo yetu. Sasa sie tuassume tunamuuzia zawadi. Kisha tutakuja katika button hii ama box hii ya kutafuta bidhaa ambayo tunahitajia kumuuzia mteja wetu. Mteja wetu anahitaji kamera na amechukua kamera tatu. Kila kamera moja ni sawa na shilingi 12,500. Kwa kamera tatu ni sawa na 37,500. Mteja huyu amelipia kwa cash, pia akawa amelipia kwa benki. Ili kuweza kufanya ama kurekodi malipo yake, tutakuja katika button hii ambayo imeandikwa Multiple Pay. Itapop up page hii kwa ajili ya kurekodi malipo yake. Tuweke malipo ya kwanza ameyafanya kwa njia ya cash ambayo ni shilingi 20,000. Tukibonyeza pembeni, system itafanya calculation na kutuambia bado tunamdai mteja wetu. Kwenda katika akaunti zako za malipo utaacha 17,500, kisha kwenye payment method utachagua njia nyingine ambayo amekulipa pesa yako. Tuweke amelipa kwa benki ya NMB. Baada hapo, kama utakuwa na transaction number za muamala uliofanyika, basi tutaweza kujaza hapa, na kama kuna maelezo yoyote tutaweka hapa maelezo yote kuhusiana na malipo ambayo ameyafanya. Na sehemu hii ya transactions number sio lazima kujaza, kama utakuwepo nayo utajaza, na kwenye payment note sio lazima kujaza. Kama una maelezo yoyote kuhusiana na malipo yake utajaza. Ili kuweza kukamilisha ama kurekodi malipo hayo, tutakuja katika batani hii iliyoandikwa finalize payment. Hapo system itarekodi mauzo tuliyofanya na kurekodi njia za malipo ambayo yametumika kulipa. Ukiangalia malipo ya kwanza yamelipwa kwa cash ambayo ni sawa na shilingi 20,000, na malipo ya pili yamelipwa kwa njia ya NMB ambayo ni 17,500. Kama utarejea kumpa mteja wako risiti utabonyeza print, kama hautohitaji utabonyeza cancel ili kuendelea kumhudumia mteja mwingine. Asante, tukutane katika video zinazofuatia.